الحمد لله تفرد عزا وكمالا، جل وتقدس وتعالى. نسأله صلاح الشأن كله حالا ومآلا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن أعمالا. اللهم صل على سيدنا محمد خير الناس خصالا، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبابي، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، ففي تقواه فلاح الدنيا والدين. Ndugu zangu, jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Allahu tabaraka wa taala, na pia kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu tabaraka wa taala. Tambue ya kwamba mazito ambayo tuko nayo katika dunia sasa hivi, miongoni mwa maradhi, umasikini, uadui na kila aina ya jambo ambalo unaliona ni zito, basi tukimcha kweli Allahu tabaraka wa taala, nafsi zetu zitabadilika, nafsi za watu wengine zitabadilika na mambo yatakuwa ni mazuri. Allahu tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu anasema yeyote ambaye anamcha Allah tabaraka wa taala, awe ni mwanaume awe mwanamke, mzee kijana, basi yaj'al lahu makhraja. Jambo la kwanza huwa Allah anampa njia na anampa mbinu za kutoka katika matatizo yaliyokuwa yamemzonga, lakini wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah huwa anampa riziki mja huyu katika namna ambayo hakuwa ni mwenye kuitarajia. Kwa hiyo una matatizo ya kiafya, basi angalia Mwenyezi Mungu anakuambia nini kuhusiana na uchamungu juu ya afya. Una matatizo kuhusiana na mali, watoto, kazi, basi muangalie Allah kafundisha katika hilo uchamungu wake ni kufanya nini. Ama khutba yetu ya leo tazungumzia suala la hijra. Na kwa nini tuongelee suala la hijra? Kwa sababu hii ni Ijumaa ya mwisho ya mwaka wa Kiislamu. Kwa maana tukitoka Ijumaa ya leo, Dhulhijja itakuwa imeondoka, ambao ni mwezi wa 12, alafu tena tutaingia moja kwa moja katika mwezi mtukufu wa Muharram, ambao ndiyo mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Hii kalenda ya Kiislamu, masahaba walijiuliza, tutahesabu vipi tarehe zetu? Tutahesabu vipi masiku yetu? Wakaangalia, je, tuhesabu kuanzia pale mtume alipozaliwa? Je, tuhesabu kuanzia pale mtume sallallahu alayhi wasallam anapewa utume? Tuhesabu pale mtume sallallahu alayhi wasallama amefanya nini? Wakapata jibu ya kwamba tuanze kuhesabu kalenda yetu pale ambapo mtume sallallahu alayhi wasallama amehama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa maana pale baada ya kufanya hijra ndio hapo mwaka wa Kiislamu ukawa umeanza kuhesabika. Utakuta leo ni mwaka 1400, alafu tena huku mwaka 2000 na unaweza ukajiuliza, kumbe Uislamu umechelewa kuja. La, Uislamu upo miaka na miaka, karne na karne, tangu Nabii Adam alayhi salamu Uislamu upo, isipokuwa kalenda ya Hijiria imehesabiwa baada tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Na kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa wahjurhum hajran jamila, anahama kutoka Maka katika mji wake aliyozaliwa, anaenda katika mji wa Yathriba ambao ndio baadaye ukaitwa Madinatul Munawwara. Ndio pale Uislamu ukapata izza, ndio pale Uislamu ukapata nguvu, ndio pale Waislamu wakapita kifua mbele. Kuna siri kubwa kuhusiana na kuhama katika maisha ya kawaida. Tuangalie hijra maana yake. Hijra Maana yake ni asluhu mujafatun watark, asli yake ni kitendo cha kuhama ama kuacha kitu. Ukisikia mtu anakwambia nimehama, basi si lazima ahame nyumba, inawezekana amejihama yeye mwenyewe. Anaweza akakwambia nimehama, kuanzia sasa sifanyi maasi fulani, basi huyu tayari atahesabika amefanya hijra. Wa fi istilahi, na maana ya hijra kisheria, alintiqalu min baladi lkufri washirki ila dari lislam, ni kitendo cha mtu kuhama kutoka katika mji wa kufuru, kutoka katika mji wa shirki, ila dari lislam, kwenda katika mji wa Kiislamu. Hapa kuna kitu tuashirie. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kipindi yupo na wale Makuraishi, kabla hakudai, kabla hakuleta kwamba Allah ameniamuru ni walinganie, fasda bima tu'mar, kabla hakudhihirisha alichoambiwa, wale watu wote walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wote walikuwa wakisema huyu mtu ni as-sadiqul amin. Mtume alikuwa akapewa laqab hizi mbili, mkweli alafu tena muaminifu. Mashaka yalikuja pale ambapo sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaulingania Uislamu, ndio pale wakaanza kumwita mwenda wazimu, ndio pale wakaanza kumwita mshairi, ndio pale wakamwita mchawi, ndio pale wakamwita kila aina ya jina baya. Maana yake ni kwamba wewe Muislamu, yawezekana ukakaa na watu katika maongezi ya kawaida ukaonekana mtu poa sana, lakini ili uonekane mtu mbaya, wakumbushe hawa watu makusudio ya kuumbwa kwao. Yaani unakuta watu wanaongelea mpira, alafu tena wewe unawaambia tuachaneni na mpira, tumwabudie Mola ambaye amesababisha sisi tukaujua mpira. Yaani unaweza ukajikuta umewagawa sana. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowalingania Uislamu, tayari mji wa Makka ukachafuka, wale watu wakafanya uadui kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikafikia hatua wanafanyiwa muqataa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake waliomwamini na wakaufata Uislamu, hawauziwi chakula, na kama wao ni wafanyabiashara hazinunuliwi biashara zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa maelekezo, tokeni hapa nendeni Ethiopia. Linatoka kundi la kwanza kwenda Ethiopia, linakuja tena kundi la pili kwenda Ethiopia. Yeye mwenyewe anaenda Taif kwenda kutafuta nusra. Anafika Taif, anakutana na kimbembe kikali kuliko hiki alichokiacha Makka. Anarudi tena Makka. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa nguvu na kumwambia hama, nenda Madina. Hii ndiyo aina ya hijra. Yako makundi ya ajabu, yako makundi ambayo huwa yanahamasisha watu, labda Tanzania ni biladul kufr, Tanzania ni mji wa kufuru, sijui Kenya ni nchi ya kikafiri, sijui sehemu gani ni nchi ya kikafiri, hameni huko alafu tena muingie katika sehemu fulani ndiyo kuna daulatul Islam. Katika dunia ya sasa hakuna dola la Kiislamu, isipokuwa kuna nchi ambazo zina Waislamu wengi, kwa maana ili hukumiwe hii ni dola ya Kiislamu, maana katiba ni Qur'ani, hakuna katiba nyingine zaidi ya Qur'ani. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo yanapokuja makundi ya kihuni, yanapokuja makundi ya kijinga, yalitokea hata ndani ya Tanzania. Kuna kipindi watu wanaambiwa tokeni, twendeni Kilindi Tanga. Katika sehemu ya Tanga Kilindi kuna mji wa Kiislamu. Sasa hiyo Kilindi Tanga ni mkoa ambao upo ndani ya Tanzania ambayo watu wanaita ni biladil kufr. Kwa hiyo ni mambo ya kutafakari hapa. Muislamu tunakuzindua ya kwamba akili yako isichezewe. Yaani sio mtu anaamua tu anakuja anakwambia nchi ya kikafiri hama twende sehemu nyingine. Hapana, lazima uangalie vile vigezo na uangalie hapa ukafiri huko ni wapi. Kwa hiyo kuhama hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Al-Qur'anul Karim kuhusiana na kuhama katika miji kama hiyo, anasema ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu ambao mmeamini, inna ardhi wasi'a, Hakika ardhi yangu ni pana, fa iyaya fa'budun, mimi peke yangu Mwenyezi Mungu mniabudie. Aya kama hii tunaweza tukaingiza sio tu kuhusiana na bilad au mji. Yawezekana unaishi katika sehemu ambayo maasia yamezidi. Yaani unapoishi, nyumba unayoishi imezungukwa na mabaa, imezungukwa na vilabu vya pombe, basi ni jukumu lako wewe kutambua kama ni mpangaji, basi Allah anasema ardhi yake ni pana na muogope peke yake. Maana yake hama, katafute sehemu ambayo hakuna maasi ambayo yatapelekea jamii yako iharibike. Kuna baadhi ya mitaa wanaishi watu ambao wewe mwenyewe una wasiwasi, nikikaa na mwanangu itakuwaje? Maana yake zile tabia zao zinaweza zikavuta. Mtoto wa form 3 anavuta bangi, mtoto wa darasa la 6 anavuta bangi, mtoto wa form 3 tayari kashakuwa mlevi, kila aina ya pombe anaijua. Maeneo kama hayo kwa wewe Muislamu si maeneo salama ya kuishi, bali yatakikana uhame. Walhijratu baqiya, bado lipo milele na milele. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anazungumzia hijra ya kwamba la tanqati'u alhijra, haito katika hijra, kwa maana watu kuhama kutoka miji miovu kwenda katika miji mizuri, hata tanqati'a tauba, mpaka pale ambapo toba itakuwa imekatika. Kwa maana ya kwamba pale ambapo Mwenyezi Mungu ataamua sasa hakuna atakayesamehewa tena. Katika zile dalili za kiyama, mwishoni kabisa milango ya toba itafungwa, hata uombe msamaha vipi hutosamehewa tena. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala tanqati'u tauba, na wala haitokatika toba, hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutoka katika upande wa magharibi. Kwa maana ule upande unapozamia jua, basi jua litokee huko lizamie upande wa mashariki. Ikifika hapa, kama hukutubia, kama hukubadilika, basi fungu lako ndiyo litahukumiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tujitahidi kutubia kabla kipindi kama hiki yakikufika. Ni hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Abu Daud. Katika khutba yetu tunazungumzia hijra. Mwanzo tumejaribu kuongelea hijra ya Mtume, hijra ya masahaba, lakini hijra ni neno pana. Kuna anwaul hijra, kuna aina za kuhama, na nitakuwa mchoyo wa fadhila lau kama katika khutba yangu ya leo sitoashiria walau aina tatu mpaka tano za hijra, ili Muislamu ajue kwamba ana uwajibu wa kuhama popote pale alipo. Anwaul hijra, aina ya kwanza ya hijra, alhijratu min almasiya ila taa. Hii ni hijra ya mtu kuhama kutoka katika maasi akaingia katika uchamungu. Ni lazima kila mmoja wetu ahame, ni lazima kila mmoja wetu aache maasi alafu tena aingie katika taa. Ni lazima kila mmoja abadilishe mfumo wake, kama alikuwa mtenda dhambi atoke katika dhambi alafu tena aingie moja kwa moja katika suala la kumcha Allahu tabaraka wa taala. Qala Allahu tabaraka wa taala kuhusiana na hijra hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Suratul Muzammil kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na anapoambiwa Mtume tumeambiwa watu wake, warujza fahjur. Mtume anaambiwa na masanamu ya uyame, na masanamu uepukane nayo. Maana ya masanamu ni zile ibada mbaya. Maana yake hapa ni kwamba tutaifasiri hii aya warujza fahjur, ulevi uachwe, kwa maana kila mtu ana jukumu la kuacha ulevi, ulevi wa aina yoyote, ulevi wa pombe, ulevi wa bange, ulevi wa mirungi, na kila mtu ni jukumu lake kuacha kamari. Yani mfano wake ni hivyo kwamba kila jambo baya, sasa hivi hakuna masanamu ambayo watu wamekaa wanayaabudia, lakini sasa hivi kuna mambo yameletwa, imekuwa hata hayo masanamu ya kipindi hiko mtu angekubaliana nalo kwamba hili halifai kuabudiwa. Leo kuna kamari ya betting imeletwa, watu wanabeti.
Muislamu anabeti, asiyokuwa Muislamu anabeti, anayeswali anabeti, yule ambaye haswali anabeti. Utakuta watu na makaratasi asubuhi mpaka jioni anachora, ni kamari. Na licha ya kuwa ni kamari ni haramu. Kwa hiyo kamari kama hizo ziamwe. Na sio hilo tu, warujza fahjur, bali kila aina ya dhambi inatakiwa iachwe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake iliyokuwa mashuhuri kwetu sote anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika ni Muislamu wa kweli. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzie wanapata amani min lisanihi, kutokana na ulimi wake. Kwa maana huyo Muislamu hasengenyi Waislamu wenzake, hatukani Waislamu wenzake, hawachongei Waislamu wenzake. Wayadihi, na mkono wake umewasalimisha hawa Waislamu wenzie kwa mkono wake, hapigi Muislamu mwenzie, hadhulumu Muislamu mwenzie, hamfanyii baya lolote kwa mkono Muislamu mwenzie. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, walmuhajiru, na yule mwenye kufanya hijra, walmuhajiru, na yule mwenye kuhama, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye ameyahama yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Leo kuna baadhi ya watu anahama, anatoka Bunju anaenda Boko, anatoka Boko anaenda Magomeni, anatoka Magomeni anaenda Kigamboni, anakuambia anahama. Lakini uhamaji huu haukatazwi, bali kuna kuhama kukubwa ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, mwenye kuhama ni yule ambaye ameyahama machafu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo hii ni hijra aina ya kwanza, hijra ya mtu kuhama matendo maovu na machafu, na ni jukumu letu sisi tunapomaliza huu mwaka wa hijiria kuingia mwaka mwingine hijiria, tujipange katika kuhama maasi na machafu. Aina ya pili ya hijra, alhijratu min baladi shirki wal kufri, ni kuhama kutoka katika mji wa shirki na kufr ila baladi lislam, kwenda katika mji wa Uislamu. Hadhihi ma faalahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hili ni jambo ambalo amelifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake ridwanullahi alayhim, kwa maana wao walihama kutoka mji mpaka mji mwingine, ambayo tulishaigusa hatua za awali. Ama kwa kumaliza khutba yetu ya kwanza, tudokeze hijra aina ya tatu. Hijra aina ya tatu, alhijratu min jalisi sui ila jalisi salih, mtu kuhama akaepukana na rafiki muovu mkazi, kwamba mtu aliyekuwa anashirikiana naye muovu alafu tena akahamia katika urafiki wa mtu mwema. Leo watu wengi tunafeli kwa sababu ya marafiki zetu. Ukitaka kujua tabia ya rafiki, kamuulize rafiki yake. Unaweza ukamsifu, wewe muulize rafiki yake, atakwambia yule mtu hafai, yule mtu sio mtu mzuri, yule mtu hivi. Kila mtu anajua siri za rafiki yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasbir nafsaka ma'al ladhina, najisubirishe wewe mwenyewe, jiambatanishe wewe mwenyewe pamoja na wale ambao yad'una rabbahum bilghadati walashiyi, na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni. Maana yake ni kwamba urafiki wako wewe, fanya urafiki na wacha Mungu, watu ambao asubuhi wanafanya ibada, jioni wanafanya ibada. Ukikaa nao wanakukumbusha suala zima la ibada, tena wanafanya mambo hayo yuriduna wajhahu, wakiwa wanatafuta radhi za Allahu tabaraka wa taala. Wala ta'du ainaka anhum, wala usiepukane na watu kama hao, wala tena ukaenda kwa watu ambao turidu zinata alhayati dunya, kwa watu ambao wenyewe wanapenda mapambo na anasa za kidunia. Leo kuna baadhi ya watu marafiki zao ni rafiki ambaye kipenzi, yule ambaye wanapenda timu moja. Kuna watu leo marafiki zao Ni watu ambao sisi tunampenda msanii mmoja, tena mwenyewe anakwambia kabisa mimi ni timu fulani. Leo kuna baadhi ya watu urafiki wao ni urafiki wa maslahi ya kidunia. Ebu badilika, tengeneza urafiki kwa ajili ya akhera, muhame rafiki muovu, alafu tena ingia kwa rafiki aliyekuwa mwema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo anaitaja al-Imamu Tirmidhi, la tusahib illa mu'mina, usiwe na urafiki isipokuwa na mtu muaminio. Usiwe na urafiki isipokuwa jitahid kuambatana na watu waumini. Tena hadithi ikaendelea, na hata chakula chako asile isipokuwa taqi, isipokuwa mtu aliyekuwa mcha Mungu. Kwa hiyo mafunzo ni kwamba kuwa na rafiki ambaye hutojutia urafiki naye. Lakini Mtume anasema arrajulu ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini, tabia, mwenendo wa rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, na atizame mmoja wenu ni nani ambaye anamfanya kuwa rafiki. Yani kuna rafiki ambaye unaishi naye lakini unajua siku likibutuka mimi na yeye wote jela. Huyu sio rafiki mzuri. Kuna rafiki ambaye unakuwa naye lakini unajua kuna siku yatatokea matatizo, usije ukafika siku ya kiyama ukasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi ningejua nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki. Kwa hiyo katika khutba ya kwanza tumeelezea hizi hijra aina tatu: kuwahama marafiki waovu, tuangalie marafiki waliokuwa wazuri, kuhama sehemu iliyokuwa na maasi, kuhamia sehemu nzuri, lakini kuhama sisi wenyewe katika tabia, katika matendo machafu na kuingia katika matendo yaliyokuwa mazuri. Hijra aina ya nne. Hijra aina ya nne ni alhijratu min majlisi fihi abatilun min alhadithi ila majlisin fihi hadithu lhaqi. Ni kuhama, tujitahid sana kuhama katika vikazi ambavyo kuna maongezi machafu, vikazi ambavyo kuna maongezi batili, maongezi yasiyofaa, alafu tena tutafute vikazi vyenye maongezi mazuri. Yaani kuna baadhi ya maskani utaposema nakaa hii maskani, yani tusi la mama linatukanwa mara nyingi kuliko anavyotajwa Allahu tabaraka wa taala. Kuna baadhi ya maskani watu wanakaa, salamu yao ni matusi, kuagana kwao ni matusi. Kama mtu kafanya jambo zuri, haijalishi mcheza mpira, haijalishi shekhe, haijalishi kiongozi, ili apate kusifiwa anasukumiziwa na tusi. Yani lile tusi ndio linakuwa kitu kinachopeleka sifa ya huyu mtu. Maskani kama hizi hazifai. Sehemu ambazo unajua kabisa hapa hakuna kheri, we Muislamu usikae. Yani hata ukienda na msahafu alafu tena watu wamekaa maongezi yao ni batili, wewe unasoma abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu, hakuna hiyo sehemu usikae. Yani lazima utaathirika tu, lazima utavutika tu. Kwa hiyo maeneo ambayo kuna maongezi ya batili, na hizi ndo maskani nyingi. Yani kuna baadhi ya watu asubuhi akiamka naenda kunywa kahawa sehemu fulani, upo uwezekano kahawa akatengeneza nyumbani kwake, akatengenezewa na mkewe, lakini mke atamtengenezee kahawa itiwe maziwa na asali, lakini huyu mtu hatokunywa. Anataka akanywe kahawa kijiweni, katika kijiwe ambacho haachwi mtu kusengenywa, katika kijiwe ambacho haachwi mtu kukashifiwa, na yeye mwenyewe akiondoka hapo anasengenywa. Ni vijiwe vingi vimekuwa namna hii. Ukiona kijiwe kanuni yao kuwasema watu na wewe unashiriki, basi tambua hata siku ambayo wewe haupo na watu wanakaa na kusema vile vile. Kwa hiyo Uislamu unakwambiaje katika hili? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqad nazzala alaykum fil kitab, na kwa hakika tumewateremshia nyinyi hukumu katika kitabu, an jambo lenyewe ni kwamba idha sami'tum ayati llah, pale mtaposikia aya za Mwenyezi Mungu, yukfaru biha, zinakanushwa, wa yustahzau biha, na zinafanyiwa stihza, fala taqudu ma'ahum, msikae pamoja na watu kama hao. Yani leo kuna baadhi ya sehemu naweza ukakaa afu ikaja, naongelea mfano swala la ukewenza, mfano kina mama maskani zao ama kina baba, mtu ana bwana Uislamu nao kilitimba tu bwana, mambo ya ukewenza. Yani sehemu kama hii na wewe unakaa, Basi hili ni tatizo. Inawezekana sehemu mnakaa alafu tena linaguswa tu jambo la Kiislamu, Uislamu nao bwana umezidi hadi jambo hili. Yani sehemu ambayo inafanyika istihzai dini ya Allah, aya za Allah, ikiwa ni bungeni, ikiwa ni ofisini, ikiwa ni uwanjani, ikiwa ni shuleni, sehemu kama hiyo sio sehemu ya kukaa. Mwenyezi Mungu anasema fala taqudu mahum, wala usikae pamoja na watu kama hao. Mwenyezi Mungu anasema hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wahame watoke katika yale mazungumzo ya kuponda aya na Uislamu, wakiingia kwenye maneno mengine, basi ruksa rudi kaa nao. Leo vikazi vingapi sisi tunakaa na ni vikazi ambavyo anakufuriwa Mwenyezi Mungu, anapingwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kuhama katika vikazi kama hivi. Tukikaa sisi na wao tunakuwa ni kitu kimoja, na Mwenyezi Mungu anasema anawakusanya wanafiki pamoja na makafiri pamoja katika moto wa Jahannam. Ama hijra ya mwisho kwa maana ya tano ni hijra ya kuhama makazi, kuhama kazi, biashara. Inawezekana unafanya kazi, we kazi yako kila siku, kila siku kazi yako ni una stationery. Basi ukiona mambo hayanyooki unaweza kuhama kwenye stationery. Angalia biashara gani inalipa mia huko. Sio unakaa unauza mkaa mpaka ile store yako unafanana nayo wewe mwenyewe, lakini hata mafanikio huyaoni. Na pia kuhama katika maeneo unayokaa ukiona kila siku matatizo, ni jambo zuri pia kuhama ili utafute rahma za Allahu tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، خصوصا أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم ارض عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت ناصرها على من عداها. اللهم اغفر المؤمنين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بثلاثة وينهاكم بثلاثة، يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة.